E bwana, pole na kazi, hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Hivi unalifahamu ile jina la kiungo chuma hili?
Ndo kwanza nikusikie wewe.
Wakati tunakutambulisha watu wengi walicomment pale, Yanga imepata jembe, wakakupa jina la kiungo chuma. Umelipokea? Kama ndo unanisikia mimi, unalipokea?
Huwezi kutokataa jina kama umeitwa, itabidi ukubali tu. Huwezi kulikataa jina.
Wananchi walifurahi uliposajiliwa, walijua wamekuja kupata burudani nyingine. Kila unaposhika mpira pasi zinakuwa na usahihi mkubwa, wanafurahia hivyo. Unazungumzaje hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupokelewa vizuri, kwa sababu nimekaa miezi mingi bila kucheza mpira. Hakuna aliyeamini kama nitakuja nitacheza mpira vizuri. Kwa hiyo nashukuru washabiki wa Yanga na nashukuru Yanga Afrika pia.
Tunakushukuru pia sisi ni mashabiki wako, tunakushukuru pia. Muda nieleze.
Tumeongeza idadi ya Wazanzibari Tanzania. Idadi ya Wazanzibari tumeongezeka.
Nimemwambia analijua jina la chuma, kiungo chuma, akaniambia ndo analisikia na amelipokea. Makamu wa Rais, nielezee kwa namna gani unaridhishwa, unafurahishwa na Mudathir?
No, wakati tunamsajili Muda tulijua tunachokitegemea kutoka kwake na alhamdulillah amekileta kile ambacho sisi tuliokuwa tunamsajili tulikitamani na tumekiona, na wanayanga kwa ujumla walikitamani kukiona kwa Mudathir na wanakiona. Wanaona timu yao ikicheza vizuri chini ya usimamizi wake Mudathir pale katikati. Na mimi nimemtakia ndugu yangu kila la heri, aendelee kuwatumikia wananchi kwa moyo huu huu na aendelee kuwaona. Najua bado hajafungua bado turbo yake.
Kumbe hapa bado unajua.
Bado muda hajafungua anacho. Kile alichonacho hajafungua. Kila muda unavyokwenda muda utamuona.
Nikushukuru makamu.
Kila la heri.
Bwana, haya maneno umeyasikia?
Nimesikia.
Maneno yanamaanisha nini kwako? Makamu wa Rais anafurahishwa. Yeye ni miongoni mwa watu ambao walidiscuss ujio wako wewe, wamefurahishwa na hile jambo. Wewe umelipokeaje?
Najisikia faraja kubwa kwa kupokelewa kwa uzuri. Na pia na imani kila mechi zinavyozidi kwenda nitatoa kile ambacho alichonijalia Mungu.
Amesema turbo haijafunguka. Kweli?
Ni kweli, kwa sababu Bado, kwa sababu sijakuwa fiti kama walivyokuwa wenzangu.
Kweli haijafunguka? Ila siku zinavyozidi kwenda mambo yatakuwa mazuri.
Kila siku zinavyozidi kwenda na tabadilika.
Muda tumalizie hapa. Tuna michuano mingi, tuna kombe la FA, tuna kombe la shirikisho barani Afrika, tunacheza pia ligi kuu ya NBC. Wananchi wanatamani tufanye vizuri kote. Ni fursa yako sasa kuzungumza na wananchi ambao wanatamani mfanye vizuri.
Kwanza hilo jambo ni la walimu, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi wachezaji wapo wingi. Kwa hiyo mwalimu ana choice, huyu ampange huku, huyu ampange huku, ili mradi timu ifanikiwe. Watu wote wapo, tupo kitu kimoja kwa lengo moja.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante sana.